Yes, wananiita Babu kama Babu ndani ya Upenge TV, tuko ndani ya Marodo na leo hii Jumapili niko ndani ya boma ya mzee Hatibu Sheria, anaitwa mzee wa hekima, mzee wa busara, mzee Hatibu Sheria. How are you?
Fine, fine, fine.
Good morning.
Ujambo sana baba.
Good morning to you.
Fine, thank you.
Yeah. Anaitwa mzee Hatibu Sheria. Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Na kuona yenu umetulia vizuri sana.
Ni kweli nimefurahi sana.
Ndiyo.
Kwanza hata Mungu ameleta neema, nyinyi mmefika hapa, nikakuona face to face.
Ndiyo. Ndiyo. Face to face.
Nimezoea kukusikia kwa mbali, kwa umbea, lakini leo macho kwa karibu, karibu sana
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Tumepatana kwa macho, uso kwa uso. Thank you so much. Bwana we, mzee Hatibu Sheria huyu bwana. Yaani tumeingia tu hivi akasema hapana, huyu ni babu. Huyu ni babu ndani ya Marodo na kuna mambo kibao tutaenda kubonga siku hii ya leo. Mzee Hatibu Sheria, nimeingia tu hapa kwako nikaona mazingira yenyewe safi.
bwana. Ndio bwana, masafi ndio
Nikacheki tu matunda matunda, na cheki minazi, mihogo, yani kumejiseti kabisa.
kumejiseti.
Alafu nauliza, njoo kidogo, njoo kidogo, nakuuliza wajukuu wapo?
Wajukuu wapo, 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 wapo.
Wapo wajukuu? Kweli? Wapo.
Kwa vile leo umekuja, wajukuu wapo, wapo.
Wapo. Basi.
Mmoja ni huyu na wengine wapo, wajukuu tele.
Ehe, wapo. Kwa hivyo nitulie tu.
Nimekuja katika boma ya wajukuu.
Alafu sikiza, kaka Juma akija hapa usimwanze kumtajia tajia wajukuu. Atanikanyagia.
Oh.
Mbea yule ndo amenipita kwa umbea yule.
Juma mimi namjua bwana. Juma, Juma, Juma huyo Juma mimi namfahamu.
Shida, shida. Shida huyo.
Vitu vyako usimuonyeshe Juma bwana, vinaenda vyote.
We wamfahamu, wamjua, wampenda, lakini nampenda.
Nafahamu, lakini nampenda. Nafahamu umbea, lakini pia nampenda. Sasa tutaishi.
Ndio huyo hapo, ndio anakuja.
Ameshakuja. Ameshakuja hapo.
Ndio. Tuko katika Umbea TV ndani ya Maro, asijue kaka Juma, ajue. Okay, tuko ndani ya Umbea TV, Babu kama Babu pamoja na Hatib Sheria ndani ya Marodo. Hatib Sheria, thank you so much.
Hujambo bwana?
Jambo kabisa, salama kabisa.
Salama kabisa. Sasa bwana, nakuomba hivi, huyu kijana Juma huyu tutafute namna tumpandishe cheo kidogo, aache umbea.
Ndiyo, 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 ndiyo. Acha umbea.
Pandishe tu cheo kidogo,
Cho baba paroko, umbea ushuke.
ushuke kidogo, maana hawa watu ni wakubwa. Paroko mtu mkubwa, pandisha cheo kidogo, umbea unateremka.
Cho kidogo, umbea unateremka.
Lakini sasa na wewe babu kama babu, unapenda wajukuu sana.
Ndiyo. Ndo hapo.
Sijui, hebu nipewe picha, ni kwa nini unapenda wajukuu sana babu kama babu?
Unajua, wacha nikwambie siri moja.
Hebu sema.
Ukiweka wajukuu karibu, mifupa yako inalainika.
Karibu na wewe. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Unaona? Msisi ile njia ya damu, mishipa inakuwa wazi, pressure inapotea, kwa utetemeki, mifupa iko strong bila kula miogo, haina haja kula sijui vitunguu saumu.
ni kweli. Inakuwa wazi, inakuwa pressure hakuna, una utetemeki, uko kila saa uko sawa. Ay, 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 ay.
Wajukuu tu wawe hapa na hapa.
Wapo hapo karibu hapo, wapo, wapo, lakini wameshatoka toka.
Umesema wapo? Hebu niendelee kwanza.
Waliposikia babu kama babu amekuja, wakatoka toka,
Bwana we, siwezi kubali bwana.
wakatoka toka.
Upenge TV ndani ya Marodo, Babu kama Babu pamoja na Hatibu Sheria. Hatibu, no way. Lazima ukanionyeshe. Twende bwana. Twende ukanionyeshe bwana.
Babu kama babu ya.
Twende ukanionyeshe.